Global Exclusive.
Yes, once Mwananchi always Mwananchi ni caption kutoka katika video iliyopostiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji wa Global TV Online, uhali gani? Mimi naitwa Hamis Jayara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera yuko Sinbad. Tarehe 31 ya mwezi wa 8, klabu ya Yanga imemtambulisha mchezaji ambaye alitumikia klabu hiyo, Tuisila Kisinda. Niko katika ofisi za Global Publishers hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Nimekuja kuzungumza na Salehe Ali Jembe. Hii ni Global TV. Nikwambie nifate tukazungumze na Saleh Jembe kuhusiana na usajili wa Tuisila Kisinda. Nifuate. Hali gani mtazamaji wa Global TV Online popote ulipo, karibu sana. Hii ni Global Sports na tupo katika 1 2 3 za kimichezo. Mimi ni Khamis Deyara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera niko na Sinbad na nikwambie tu tuko na senior Salehe Ali Jembe. Tupo hapa kwa lengo moja tu la kuzungumza naye kwa kile ambacho kimejiri baada ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF kutoa taarifa rasmi ya kufungwa kwa dirisha la usajili tarehe 31 ya mwezi Agosti 2022 na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kusajili mchezaji ambaye alikwisha tumikia klabu hiyo Tuisila Kisinda, raia wa Kongo, lakini pia klabu mbalimbali zikifanya usajili ikiwemo klabu ya Geita Gold ambayo imefanikiwa kumsajili mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Saido Ntibazonkiza akiwa kama igizo jipya katika klabu hiyo ya Geita Gold. Nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Global TV Online, na kama bado hujapakua Global App, fanya hivyo kupitia iOS ama kama ni mtumiaji wa simu za Android uweze kupata mambo mbalimbali ikiwemo kusoma magazeti, taarifa mbalimbali za habari na burudani, lakini pia bila kusahau michezo. Hapa ndiyo nyumbani, na nikwambie tu hivi sasa tunakwenda kuzungumza na Salehe Ali Jembe ambaye Afrika wanamfahamu yeye ni nani. Ukienda Afrika Kusini, ukienda Misri, ukienda Morocco, ukienda nchi mbalimbali, when you talk about Salehe Ali Jembe wanamfahamu yeye ni nani, na niko naye hapa tuweze kumsikia mawili matatu. Nifate. Salehe Ali Jembe, habari ya uzima?
Safi, mambo vipi?
Namshukuru Allah. Taarifa zilitoka tarehe 31 mwezi wa Agosti kufungwa kwa dirisha la usajili. Pengine taarifa ambayo ilishtukiza wengi ni Tuisila Kisinda kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa hizi kwa upande wako umezipokeaje kama mdau wa soka?
Mimi nimezipokea kama taarifa tu ya kawaida ya mpira kwamba klabu yoyote ambayo inafanya usajili inakuwa imelenga kujiimarisha zaidi, lakini wakati mwingine inakuwa ni matakwa ya kocha, kwa maana ya ameangalia tayari kikosi chake na kuna kitu anakikosa. Bahati nzuri Tuisila Kisinda alishafanya kazi na Yanga, amefanya kazi na Nabi, kwa hiyo anarudi katika sehemu ambayo anafahamika, sehemu ambayo uwezo wake unajulikana. Lakini hilo lilikuwa la kwanza. Lakini pili nikajiuliza kwa nini wachezaji wanapokwenda Morocco na especially wachezaji wanatoka kwenye ukanda wa Afrika, kwa maana ya kusini mwa jangwa la Sahara hawawezi kudumu. Na pale pale nikajiuliza tena kwa nini wachezaji wakiwemo wa Tanzania wenyewe lakini wakiwemo wachezaji wa kigeni, kwa sababu unamuona Tuisila, lakini sasa kuna Clatous Chama alianza kutoka na akarejea Tanzania. Hawa huyu ni Mzambia na huyu ni Mkongo, lakini wote wameona sehemu nzuri ya kurejea ni Tanzania. Mmoja karejea Simba na mwingine karejea Yanga. Kwa hiyo kurejea kwa Kisinda kulinipa maswali mengi sana. Bahati nzuri mimi nilifahamu kama saa 3 usiku hivi jana kwamba sasa Kisinda anarejea, lakini nikasema acha tuconfirm, kwa sababu wakati mwingine kwenye hizi habari za usajili mtu anaweza kukwambia fulani hivi ukasema kumbe ikawa ni tofauti. Kwa hiyo nikaona nisikilize mpaka ile usiku, baadaye nikaona kuona kwamba kilichokuwa nimekisikia ni ukweli, lakini mimi nilichukulia kwa hizo njia. Moja, kurudi kwake ni jambo niona la kawaida, inawezekana, lakini nimejiuliza maswali mengi kwamba kocha je alikuwa anamhitaji kama Morocco kweli alikuwa amefeli. Nimejiuliza pia hata swali jingine, Yanga na wachezaji wa Kikongo mbona wengi sana, kwamba hawawezi wakawa na ubunifu mwingine wa kutafuta wachezaji wa Kikongo nje ya pale. Lakini kasema okay, ni matakwa yao, tunaweza tukawaachia, huenda wakaangalia hiyo performance na inawezekana wamevutiwa zaidi na wachezaji wa Kikongo, lakini kujaza wachezaji wa Kongo zaidi ya 6 kwenye timu moja ni sawa. Kwa hiyo nikawa najiuliza, lakini haya yote ni mambo ya mpira. Hilo la pili nimekuambia ni kuhusiana na kurejea, kwamba kwa nini wanarejea Tanzania na kwa nini wanashindwa Morocco.
Pengine Clatous Chota Chama wakati anarejea, moja ya sababu ambayo alisema ni kutokana na mazingira, vyakula pia vilichangia vya yeye kuweza Kumshusha katika kiwango. Kwa upande wa Kisinda, kuna taarifa yoyote kutoka kwake kwamba kuna kitu ambacho kilimsababisha kuweza kutokuendelea kubaki Morocco?
Unajua aliyemvuta Kisinda kwenda Morocco ni Florent Ibenge. Ibenge sasa hivi kaondoka, amekwenda Al Hilal. Sikujua kama tena alikuwa anaweza kwenda naye, lakini ukiangalia kwa Kisinda, mimi ninachofikiri haikuwa na tofauti kubwa sana na kilichotokea kwa Chama, kwa sababu hao wote ni watu ambao wanatoka katika mazingira yanayofanana. Lakini Morocco kilichomfanya cha kwanza ameamua kuondoka, hana namba. Kwa sababu inaonekana ni mchezaji tena wa akiba, na kwa mchezaji kama Kisinda angependa kucheza na inawezekana yeye anaamini, lakini mimi nikasema huenda Yanga watakuwa wamefaidika, lakini tunapaswa tuone, kwa sababu unatarajia kumuona Kisinda tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kisinda anayekuja ni Kisinda sasa kumradhi, ambaye hakuwa amechukua ubingwa wa Afrika. Huyu anayerudi amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika akiwa na Berkane. Ni mchezaji ambaye pia amepata ushindani tofauti. Wakati ule alikuwa akishindana na wachezaji wa Yanga uwanjani, anashindana na wachezaji wa timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara. Yanga ilikuwa na nafasi kubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini sasa hivi Yanga Kisinda amecheza michuano ya kimataifa kwa maana mechi za kombe la shirikisho, tumemwona ikiwemo mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo tayari atakuwa na mentality tofauti, na inawezekana kilichowavutia Yanga zaidi ni kwa sababu huyu mchezaji sasa unaona amepevuka zaidi, kwa sababu amecheza mechi nyingi za michuano ya kimataifa hivi karibuni. Na wao Yanga ukiangalia moja ya target yao kubwa ni michuano ya kimataifa, kwa hiyo wameona anaweza kuwa na msaada mkubwa. Kwa hiyo haya mengi nimeangalia namna hiyo, lakini moja inaonyesha kwamba kule nafasi ya namba imekuwa ni shida, lakini hakuna mchezaji anayetoka huku kwenye kusini kwa jangwa la Sahara katika nchi za Afrika akaenda kucheza Morocco asikwambie kuhusiana na chakula, kwa sababu vyakula vyao tofauti, mazingira yao tofauti, lakini hata socialization inapungua kwa sababu lugha pia ni tatizo. Lugha huwezi kulinganisha na huku kwetu. Mtu anayetoka Kongo atasikia Kiswahili na maneno mengine anazungumza. Kama nakumbuka Kisinda ameondoka pakizungumza Kiswahili safi na anaeleweka kabisa. Lakini Morocco hawezi kuzungumza Kiarabu. Maanake muda mwingi atakuwa yupo kimya na amekaa, hawezi kuzungumza na wenzake. Pia kwake inawezekana ikawa ni sehemu ya mateso kama ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama.
Pengine ligi yetu ina kitu gani ambacho ni special, na tumeona wachezaji kadhaa wakiondoka na wengine wakitamani kuja kucheza hapa nchini Tanzania. Pia makocha wamekuja, wengine wamerejea. Nini ambacho kinawavutia hasa?
Tanzania ni friendly country. Unajua hivi karibuni, nafikiri jana ujuzi, umetoka katika nchi nzuri zaidi duniani kuishi, Tanzania iko nafasi ya 4. Na katika nchi nzuri zaidi kuishi kwa Afrika, Tanzania ni namba 1. Tanzania socialization iko juu sana. Waungwana, watu wanaelewa maana ya utu. Wa Tanzania kila mtu anaishi na maisha yake. Sisi wa Tanzania kitu kibaya zaidi watu wanatuogopa ni social media tu. Maana watu kwenye social media ndio sehemu yao ya kuangushia kila kitu. Lakini ukiachana na hapo, maisha ni mazuri sana. Unajua mchezaji hawi uwanjani peke yake. Baada ya kutoka uwanjani na mazoezini, anataka naye kuishi kama binadamu wa kawaida. Akimleta mkewe au mpenzi wake hapa, anaamini kabisa mambo yanakuwa mazuri na yeye ataishi kwa amani. Tanzania kuna sehemu nyingi za kutembelea. Ukiishi mikoa tofauti, si Dar es Salaam tu. Ukiwa Mwanza raha, ukiwa Mbeya raha, ukiwa Arusha raha. Hakuna mtu anaweza kawa anakuwa hana hamu ya kuishi Tanzania. Kwa wachezaji nao wanaangalia pia maslahi, wanaangalia maisha mazuri. Maisha mazuri ni including na unapoishi. Sio nyumba nzuri peke yake, lakini hauna amani. Tanzania pia tuna amani, tuna uhuru wa watu kuzungumza na mwingine. Unajua unaweza kukutana na mtu kwenye daladala tu, ukazungumza naye, mkakaa mkajadili jambo, tafikiri mmefahamiana miaka 10 iliyopita. Kwenye nchi nyingine hilo jambo haliwezekani. Kwanza mtu akikusikia unamsemesha na kushangaa, hata kumsalimia na kushangaa. Kwa hiyo kuna maisha ambayo yanavutia Tanzania, yamekuwa yakiwavutia hao wachezaji na makocha wa kigeni. Na wakati mwingine mimi naamini anaweza kawa anakwenda labda nchi nyingine ya Afrika Kaskazini, atalipwa mshahara mara mbili anaolipo Tanzania, lakini anaweza kaamua kubaki Tanzania.
Pengine sasa tukienda sasa ndani ya usajili ambao wamefanya Dar es Salaam Young Africans, Morocco wakati amecheza msimu uliopita aliweza kufanikiwa kushinda magoli 4, lakini pia Tuisila Kisinda msimu wake wa mwisho baada ya kuondoka alifanikiwa kushinda magoli 3. Hizi ni takwimu za hawa wachezaji wawili. Pengine tuone nini ama zinaashiria nini kuelekea msimu huu?
Unajua, kwa Yanga mimi nilikuwa nafikiri kama wangekuwa na Kisinda basi hawapaswi kuwa na Morocco. Wakiamua kuwa na Morocco basi wasiwe na Kisinda. Kwa sababu Kisinda hivi karibuni alikuwa ameanza kuimarika. Wakati anakuja ilionekana kama ni mchezaji ambaye hawezi akaziba pengo la Tuisila Kisinda. Lakini baada ya kutoka kwenye majeraha, nafikiri ni mmoja wa wachezaji wamecheza vizuri sana kwenye kikosi cha Yanga. Mfano wangu mzuri umekuwa ni mechi dhidi ya Simba. Unaona alivyoingia yeye alibadilisha vitu vingi sana, Na alitengeneza space ambayo ikawawezesha hata mtu kama Aziz Ki na Mayele kuweza kucheza kwa sababu alimpa Mohamed Hussein muda mgumu sana. Lakini sasa anarudi Kisinda. Kisinda pia alikuwa ni mchezaji ambaye ana upside down. Kuna kipindi naweza nikasema alikuwa ni hatari, alikuwa ni machachari lakini sio hatari. Na sifa yake kubwa ilikuwa ni kukimbia, lakini mara nyingi umeona hata last product yake imekuwa ina shida. Ndio maana nimesema mimi mfano sasa hivi amerudi, huenda kuna nafasi ya sisi wadau wa mpira kuvuta subra, tumuone kwamba Yanga Kisinda waliyemchukua baada ya kuwa amekwenda Morocco, amecheza mpaka timu yake, amekuwa ni sehemu ya wachezaji waliosaidia timu kuchukua ubingwa wa Afrika. Je, ana msaada tofauti na ule ambao aliuacha kwa mara ya mwisho? Kwa sababu kwa mara ya mwisho alikuwa ni mchezaji hatari, lakini sio yule wa kumfanya kwamba akikosekana kwenye timu basi mambo yanakuwa ni magumu sana. Lakini kuna wakati akiwa kwenye kiwango kizuri ulikuwa unaona Tuisila akipambana na mtu, huyo mtu analazimika kuwa makini sana, na alikuwa threat kwa mabeki katika baadhi ya mechi ambazo alikuwa amecheza, including mechi za watani za Simba na Yanga. Kwa hiyo Yanga inatakiwa kuwa na mmoja kati ya hawa, kwa sababu pia mimi nilikuwa nikiangalia na wachezaji wazawa nafasi yao ikoje. Tunahitaji kuwa na Kisinda, basi tunatakiwa kuwa na Ambundo, labda tunatakiwa kuwa na Dennis Nkane. Lakini sasa unapokuwa na Dennis na Kisinda kumradhi, unakuwa na Dennis Nkane, unakuwa na Ambundo, unakuwa na Morocco. Nafikiri sasa hata kwenye swala la ushindani inakuwa imepitiliza.
Na pengine swali langu lilikuwa ni hilo hapo. Kuna Crispin Ngushi, kuna Hezidu Kapel Morocco, Kisinda ameongezeka, kuna Stefan Aziz Ki, kuna Dennis Nkane, lakini pia kuna Dickson Ambundo. Ushindani wa namba katika nafasi za pembeni za ushambuliaji, lakini bila kumsahau Faridi Mussa ambaye pia amekuwa na kiwango bora zaidi akicheza kama namba 3, muda mwingine anachezeshwa kama wingi. Ushindani upoje katika nafasi hizi?
Sasa inakuwa sio ushindani, ni fujo. Unajua kuna ushindani na kuna fujo. Ushindani at least wachezaji watatu kwenye namba moja inatosha sana. Lakini hii ukiangalia maanake kama Morocco akiperform, Kisinda akiperform, maanake kuna nafasi itakuwepo ya mchezaji mmoja tu mzawa pale. Walio wengine wabakie itakuwa ni bye bye. Kwa maanake hapa kwa wachezaji wazawa ambao wapo ni mawili, either wajitume au waanze kutafuta timu ya kwenda kucheza.
Pengine kwa kumalizia sasa, Yanga ameonekana kuweza kufanya usajili ambao hadi hivi sasa wapo nafasi ya pili. Tuione Dar es Salaam Young Africans ikifanya yale ambayo wamefanya msimu uliopita, kwanza kuwa unbeaten, lakini pili kuweza kuchukua ubingwa kama ilivyofanya msimu uliopita.
Mpaka sasa hivi kwa timu nilizoziona zinacheza level ya kusema kwamba contender wa Premier League kuchukua ubingwa ni Simba, Yanga, at least hebu tuache tuone kidogo labda Singida United, Singida Big Stars, labda baadaye tutazungumza na Azam kwa sababu Azam bado mimi siioni kama ni katika sehemu ya timu zinazoweza zikawania ubingwa. Lakini apart from that naweza nikasema ni mapema sana. Mapema kusema hivyo kwa sababu hata Yanga kusema iko kwenye nafasi ya pili ni ile nafasi ya pili baada ya mechi mbili ambayo kwa kweli hauwezi ukasema hii timu mpaka sasa hivi imeshindwa kitu fulani. Naiona Yanga bado iko katika nafasi ya kuwania ubingwa. Wamekuwa na timu yao ambayo imefanya vizuri kwa msimu uliopita unbeaten, lakini nikuhakikishie msimu huu unajua unbeaten huwa sio kitu chepesi. Unbeaten msimu huu haipo kwa mtu yoyote. Unbeaten haipo Simba, unbeaten haipo Yanga, unbeaten haipo Singida Big Stars, haipo Azam, haipo kwingine kokote. Msimu huu kila timu itafungwa.
Nikushukuru sana kwa muda.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, na huyo ndio Saleh Ali Jembe. Nilikwambia kwamba Afrika nzima wanaifahamu. Amelichambua soka la nchini Morocco, lakini pia ametaja sababu kadhaa za wachezaji ambao wanatokea kule nchini Morocco ama wanatokea nchi mbalimbali na kurejea hapa nchini Tanzania. Mimi ni Khamis Jayara, mpema mwenye majina ya Kibrazil. Endelea kufuatilia Global TV. Nyuma ya kamera alikuwa Sinbad, na nikwambie tu tukutane muda na wakati mwingine. Nasema bye bye.